Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Amini hilo mtu wangu, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umeweza kufanya hivyo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Unakuwa sehemu ya wanafamilia Winner Media ambao wanapata taarifa za uhakika muda wote pindi tutapokuwa umeweza kufanya hivyo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe ya usio michezo kwenye sehemu ya comment. Ndio uwanja pekee wa kuweza kujidai kati yangu mimi na wewe kuhusiana na masuala yote ya kimichezo. Bana, unafahamu kuhusiana na wale mabingwa wa nchi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, mnyama bingwa mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara akiweza kulichukua au akiweza kushuhudia kwa msimu huu mambo kidogo amekuwa ni taflani kweli kweli. Ukiweza kushuhudia Simba sasa hivi anazidiwa jumla ya alama 11 akiwa na kipolo kimoja, akiwa ameachwa na klabu ya Young African ambayo iko kileleni kwa jumla ya alama 48. Simba anakuambia kwamba yeye ni mtu wa kumtanguliza mtu, mwisho wa siku anakuja kuchukua nafasi kilaini na kuweza kulibeba kombe la ligi kuu Tanzania bara kama ambavyo alivyofanya misimu mingine ambayo Yanga alikuwa ametangulia. Sasa unafahamu kwamba Simba pia ni mwakilishi wa kombe la kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho ambako kwa siku ya jana uliweza kushuhudia akiweza kupigwa bao 3-0 na ASEC Mimosas kule nchini Benin, na kundi bado ni gumu. Simba anashika nafasi ya tatu, anahitaji kuweza kushinda mchezo wa mwisho pale kwa Mkapa Benjamin Stadium, uwanja ambao amekuwa akiweza kujidaia. Kwa hiyo Simba kwenye hilo anahitaji kuweza kupambana vilivyo ili kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Sasa stori kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia Luis Jose Miquissone. Nafahamu kwamba Miquissone aliweza kuondoka Wekundu wa Msimbazi kwa mbwembwe kweli kweli, na Simba wakaweza kunufaika, ikisemekana kwamba ameweza kutolewa zaidi ya shilingi bilioni 2 kuelekea kwa mafarao wa Misri. Hapa nazungumzia Al Ahly. Unafahamu kwamba usajili huu uliweza kuteka vyombo vingi vya habari Afrika baada ya Simba kuonesha makali yake baada ya kuweza kumfunga Al Ahly pale kwa Mkapa, na bao pekee la huyo huyo Luis Miquissone likaweza kuwavutia mabosi hao. Sasa mambo yalivyoweza kukamilika kwa usajili wake, lakini mambo yakawa ni mazito kwenye kupata nafasi, huku Luis Miquissone akidai kwamba ubaguzi pia ni sehemu ambayo imekuwa ikiweza kumtoa starehe anapokuwa kwenye ardhi ya Misri pale kwa mafarao kwenye klabu hiyo, kwamba amekuwa apewi ushirikiano wa kutosha. Hivyo Misri wenyewe Al Ahly pale wanaona kwamba vile Miquissone atoi kile kitu ambacho walichokidhania kwamba anakuja kukileta kutoka Wekundu wa Msimbazi na kukiongeza kwenye klabu yao. Hivyo wameweza kufikia makubaliano na pande zote mbili kwamba Luis Jose Miquissone wanamtoa kwa mkopo kumpeleka kwenye klabu yake.
Ya zamani ambako alikoweza kurudi, alikoweza kutoka. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, hawa magwiji wa soka la Afrika Mashariki wanamrudisha mchezaji huyo. Mwisho wa siku Simba na wenyewe unafahamu kwamba sasa hivi kitanzi kipo shingoni na wana mbadala mwingine toka alipoweza kuondoka Luis MIQUISSONE, kidogo mambo yamekuwa kama vile kukosa kujiamini kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo Simba wanakuambia kwamba hapale ni nyumbani kwa kila mchezaji ambaye anajisikia kurudi basi aweze kurudi. Kwa hiyo Simba wenyewe wako tayari kumpokea Luis Jose MIQUISSONE, ingawa ni kwa mkopo, kwa sababu pesa za kuweza kumnunua kidogo Simba kwa wakati huu nadhani kwamba watakuwa bado walikuwa hawajaweza kuweka bajeti hiyo, lakini chini ya CEO na chini ya rais wa heshima wa Simba, basi na imani kama wakihitaji kuweza kumbakisha wataweza kumbakisha. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana kurudi kwa Luis Jose MIQUISSONE. Je, ni wapi alifeli na ni wapi Simba wanapatia kwenye usajili huu?